Na mtazamaji wa Cawabe Media, karibu kwenye mbilenge mbilenge za kimichezo, tuzungumze yale yote ya kimichezo. Mbele yako ni mchambuzi wa masuala ya kabumbu Mwayombo, ambapo leo naenda kuzungumza naye mambo mbalimbali, hususan kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Tunafahamu tarehe 1 mwezi wa 7 dirisha linafunguliwa la usajili. Kwema, Mungu anasaidia, mambo yanaenda.
Mimi niko poa. Fresh. Fresh kabisa.
Mbona kinyonge Mwayombo?
Nimepoa tu.
Umeamua kupoa?
Nimepoa tu. Na bosi wangu pale ameshaniukotesha hapa, kwa sina mbaya.
Mwayombo, tuanzie hapa. Wekundu wa Msimbazi Simba kwenye dirisha dogo la usajili hakuongeza watu wengi sana, alimuongeza mtu mmoja tu, Elie Mpanzu Kibisawala. Kwa dirisha kubwa watu wanategemea wekundu wa Msimbazi Simba, rada zao zimeshaanza toka hivi sasa kwa ajili ya kuongeza baadhi ya nyota, na kuna baadhi ya nyota inasemekana kuwa wanaenda kuachwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Najua hizo uko nazo. Tuanze kwa mlinzi wa kati Che Malone Fondoh ambaye inasemekana mpaka sasa hivi hajaitwa mezani kukaa kuangalia mkataba wake mpya.
Mi nafikiri Simba wanahitaji mlinzi mwingine kiongozi. Kama umeangalia vizuri michuano ya kimataifa msimu huu, utaungana na mimi, Che Malone hafai kuwa kiongozi wa Simba. Mlinzi kiongozi ambaye Simba walimpoteza alikuwa ni Henock Inonga Baka, unakumbuka? Alikuwa anafanya vizuri sana. Ukija hapo nyuma wameshapita wale kina Joash Onyango, kina Pascal Segi Wawa, walikuwa ni walinzi viongozi. Yaani wao walikuwa na uwezo, kama mechi imekuwa ngumu, anaweza kuiamua mechi. Anaiamua vipi? Anapiga zile pasi ndefu za kudondoka nyuma ya walinzi. Alikuwa na uwezo mkubwa wa kufanya hivyo. Upande wa kushoto, upande wa kulia, kipindi kile tulizoea kuona Chama atakimbia upande huo, utamwona Lali Bwalya ama utamwona Luis Miquissone akipiga pasi moja tu ndefu, ile pin point ikitua upande huo, Simba anaenda kutengeneza bao. Yes, lakini walinzi waliopo Simba hivi sasa, ukiangalia staili yao ya uchezaji wote kama wanafanana hivi.
Wote
Yes, hakuna yule mlinzi kiongozi Simba. Che Malone akicheza na Hamza unakuta ni kama, yani ni kama sawa tu, japokuwa Hamza, yes, japokuwa Hamza huwa anajitofautisha na kubali kutumwa.
hamna tofauti wote.
Lakini mimi naona pacha ya Hamza na Chamou Karaboue ndio inatulia zaidi Simba. Unajua Che Malone ana makosa mengi sana. Yaani ile kama kujiamini imepitiliza, mwangalie zile pasi zake. Kuna wakati anapiga pasi ambazo zinakuwa hazifiki katika maeneo sahihi na kusababisha hatari kwa timu yake. Kwa hiyo mimi Simba kuachana naye kwangu sio story.
Kuachana naye sasa, kashamaliza kila kitu,
Sio story kwa sababu Che Malone, yes, wakienda CAF Champions League na Che Malone hatoshi. Ila yule Chamu wanaweza kumtafutia beki mwingine kiongozi akacheza naye. Kwa sababu yule ana faida moja kubwa, ni mtulivu, ana uwezo wa kucheza mipira hewani, ana uwezo wa kuanzisha mashambulizi.
akacheza naye
Umeona? Ina maana akipata beki mmoja kiongozi, yani mlinzi kiongozi ambaye atakuwa anamuongoza yeye, mimi naamini pacha yake itakuwa vizuri sana.
itakuwa vizuri sana,
Yes, lakini kwa Che Malone to me inatosha. Yaani Simba kuachana naye inatosha kabisa. Yes.
kashamaliza kila kitu,
Yani kwenye mfumo wa mwalimu huyu hauna faida kwake. Anakuwa anafanya makosa mengi. Leo hii tukianza kuzungumzia magoli mengi ambayo wamefungwa Simba hata kwenye ligi hapa, Che Malone anahusika, utakuta anahusika hata kwenye magoli 4 mangapi. Yes. Kuna makosa mengi anayafanya ambayo mlinzi wakati hatakiwi kufanya. Leo tumeshuhudia mechi ya Singida Black Stars. Hebu angalia Soa alivyomzunguka.
kaa upepo
Yani kamzunguka pap. Mlinzi mgumu umpiti pale. Yaani mlinzi mgumu, mshambuliaji umpiti pale. Wewe angalia walinzi wote wakubwa. Utaenda wewe, mpira utabaki. Ama mpira utaenda utabaki. Yaani mlinzi yoyote yule. Walinzi wengi wakati hawapendi kupigwa chenga.
wanakuwaga wagumu sana,
Unafikiri kwani kina Virgil van Dijk wanakuwa maarufu, kina Rio Ferdinand, kina Sergio Ramos. Virgil anaweza akacheza msimu mzima asitokee mchezaji akazunguka mbele yake.
kama anavyozunguka kwa Che Malone Fondoh,
Yani asitokee. Na akitokea inakuwa story kubwa duniani. Utasikia wanaongea, "Ei, jana wana Virgil alilambishwa nyasi." Kwa nini? Kwa sababu watu wamezoea kumuona ile kwenye ile 1v1 humshindi. Yani atatumia akili yoyote ile. Sasa Simba wanahitaji mlinzi wa kaliba hiyo. Wao walikuwa hivyo. Wao walikuwa wana kasi unajua. Lakini kwenye 1v1 akiwa kwenye ubora wake ulikuwa umpiti.
wana akili sana.
Yani ile 1v1 unaacha mpira. Yes. Simba wanahitaji mlinzi kama huyo. CAF Champions League ni michuano migumu sana. Ni michuano ambayo ukifanya makosa matatu watu wanaweza kukuadhibu yote.
Na Mwayombo, kwenye rada zako, pengine mlinzi kama huyu ambao Simba Sport Club wanamuhitaji, na najua umeangalia baadhi ya walinzi wengi sana kwenye soka letu la Afrika, ni nani sahihi Simba akimpata mwarobaini wa Che Malone Fondoh utakuwa umepatikana?
Wakati huu siwezi kumtaja jina lake ama nani.
Ila yupo.
Yes. Lakini Simba wanahitaji mlinzi kiongozi mwenye uwezo wa kuchezesha timu na kuiongoza timu. Yaani mlinzi mwenye kauli. Baada ya golikipa naye awe na kauli, anaweza kuwapanga wenzake bwana, akamwambia Shomari nenda hapa rudi. Chamu nenda hapa rudi, Hamza tulia hapa. Hamza umepata mpira ndani ya boksi, unatakiwa uondoshe. Simba anataka kupata mlinzi kama huyo, yani mlinzi ambaye atakuwa na command ile safu ya ulinzi.
Yeah, Simba.
Yes, ya Simba, yani kuwe na utulivu wa kutosha. Makosa yale ambayo tumeona msimu huu yasijitokee. Kwa sababu hii michuano waliocheza msimu huu wamefika finali ni michuano midogo. Wanaenda CAF Champions League, kule ni kugumu zaidi. Kule kwanza unakutana na timu zenye pesa nyingi, zenye uwekezaji mkubwa mwingi. Ukifanya makosa wanakuadhibu. Yaani kule hata unaweza kuwa na mwisho wa siku robo utoboi. Yes, kama unafanya makosa mengi.
Mbadala wake sasa Che Malone Fondoh ni raia wa taifa gani?
Siwezi kutaja hizo kodi. Simba wenyewe watasema.
Asi taifa tu.
Siwezi kutaja. Mimi sijui anatokea Kongo, sijui Nigeria wapi, mimi sijui. Ila Simba ni kuna watu wengi wanawascout, sio mmoja. Yaani kwa hiyo huwezi kuanza kumzungumzia moja kwa moja kwa sababu kuna zaidi ya wachezaji watatu.
Wanaambao Simba wana scout.
Ambao wanaangalia. Nani?
Mataifa gani?
Sasa mimi siwezi kukutajia ila kuna wachezaji watatu. Yaani kuna wachezaji watatu ambao Simba wanawatazama. Kuna chaguo la kwanza, la pili na la tatu. Wanaona wote hawa wakija wataongeza kitu. Na kwenye kiungo ni hivyo hivyo pia. Kuna wachezaji wengine zaidi ya watatu Simba wanawatazama kutoka mataifa tofauti. Kwa sababu unajua Simba kama unaiangalia vizuri, eneo la katikati ya kiwanja bado Kagoma hatoshi.
Yeah, sure.
Hatoshi. Na ukitaka kujua hatoshi kwenye zile mechi ngumu zile. Mechi zile ambazo wanahitaji power play, unatakiwa uwe na kiungo mwenye utulivu sana katikati ya uwanja. Yaani kiungo asiwe kiungo wa ulinzi tu, ila awe ni kama central midfielder ambaye pia ana uwezo wa kuanzisha mashambulizi, ambaye pia awe na uwezo wa kuhimili pressure ambayo inapelekewa na wapinzani. Vitu kama hivyo mfuatilie Kagoma kwenye zile mechi ngumu anashindwa kutoboa.
Yeah, sure.
Kwa hiyo Simba Simba wanahitaji kiungo mfano kama yule Traore, yule wa Sfaxien.
Zinampalia sana
Simba wamekuwa wanachungu, anaitwa Conte.
Adam Traore. Yeah, Conte
Anaitwa Conte. Yule Simba wamekuwa wakichungulia sana mkataba wake.
wanamwangalia yule.
Wanachungulia sana mkataba wake. Yule jamaa ni kiungo wa ulinzi na vile ni central midfielder. Sasa unapata mtu kama yule, unaenda Champions League, amini, yani ukikutana na timu zote katikati ya uwanja utakuwa na amani. Kwa sababu utakuwa unajua katikati nina mtu ambaye anaweza kuwalinda walinzi. Kwa sababu kiungo na wa ulinzi ndo anailinda timu. Ili timu isiadhibiwe kiurahisi, lazima huyu jamaa awe smart. Asipokuwa smart huyu mnapotea. Yeah. Kagoma ni kijana wa Mtanzania mzuri sana mwenye uwezo mkubwa. Lakini kuna mechi kwake unaona kabisa ni ngumu. Yaani kuna mechi unaona kabisa alitakiwa kucheza na mtu mwingine ili awe na utulivu.
Level mechi zinamzidia.
Kwa sababu kitu ambacho kinakuja kumtisha Kagoma kama msimu huu mechi ya michuano ya kimataifa ndio ya kwanza kwake. Sasa kuna kitu anakuwa anafikiria, da, nikifanya kosa mimi na maana mpira umefika golini. Kwa mwisho wa siku utakuta anafanya kitu ambacho hakutakiwa kufanya. Kwa hiyo to me katika eneo lingine ambalo Simba anatakiwa kuliangalia kwa nguvu kubwa ni hapo. Yes.
Eneo la midfielder.
Yaani muhimu sana.
Tuangazie eneo ambao watu wengi wanapiga kelele sana. Simba Sport Club kana kwamba ma striker wao asilimia kubwa wanasema wana ubutu. Na za ndani zinasemekana leo jicho la tatu inawezekana ikawa basi tena.
Mimi of course hizo taarifa na mimi nazisikia ila sizijui.
Mwayombo usifanyaje?
Hizo taarifa nazisikia lakini mimi sijui. Ila mimi katika eneo ambalo sina shaka na Simba, unajua, katika lile eneo. Kwa sababu kama wale wachezaji wamekuja msimu wa kwanza wanakufungia magoli zaidi ya 10. Msimu wa pili lazima watabadilika.
Wale.
Yes, yani hiyo 100%. Yaani kama msimu wao wa kwanza kwenye ligi wamefanya vizuri, kwa nini msimu wa pili wasibadilike? Ni vitu ambavyo vinatokea kwenye football. Yaani
Na wewe unaona wanaweza kubadilika kutokana na
100%. 100%. Mfano, kwani nani alijua Mukwala atakuja kuwaka hivi? Lakini hapa mwisho si ndo amekuwa anapendwa sana mashabiki. Kwa sababu walikuwa wanamkataa. Nani alijua Mutale atakuja kuwaka? Lakini leo hii mimi nawaambia hata Simba akitangaza wamemwacha Mutale, mashabiki watapiga kelele. Kwa nini?
utaumia sana.
Lakini alipoanza alianza vibaya. Sasa hata mimi sasa kwenye safu ya ushambuliaji ya Simba, wale washambuliaji wao walionao, tu mimi naona wanatosha. Isipokuwa Simba wanatakiwa waongeze kiungo mshambuliaji mwingine msumbufu kama Mpanzu.
Kiungo mshambuliaji mwingine.
Yani mwenye uwezo kama ule wa Mpanzu, yani ana uwezo wa kuchukua kutoka pembeni labda upande wa kushoto. Mpanzu sana anapenda kucheza mara nyingi upande wa kulia, kushoto. Yes. Sasa unaweza kupata mtu mwingine ambaye anatokea upande wa kushoto Na vile vile na kulia, ana uwezo kuingia na kuliface goli la mpinzani na kuweza kuona uso wa goli na kushuti.
Sasa ni lazima Simba wapige panga ili wamuingize
Of course watu wa kuachwa wapo. Yes.
kwenye eneo lile la mbele. Kwenye eneo lile la mbele.
Mfano Simba kwenye eneo la kiungo, Fernandez na mwenzake Ojefa hawajatiki sana. Unaweza ukapiga panga hawa.
Waondoke.
Yes, unapiga panga wale wawili, unatafuta kiungo ulinzi mmoja, unatafuta kiungo mshambuliaji mmoja. Timu imekamilika hiyo baba. Amini nakwambia.
Na kwenye eneo la defense unampiga Che Malone.
Yes, unaongeza mtu mwingine. Timu imekamilika kwa sababu mimi tetesi nilizo nazo Simba pia wanamwinda Girimugisha yule Mburundi.
Yeah, yule yeah.
Bwana mdogo. Moja ya winga fundi sana ule.
Yule Al Hilal London.
Anatokea upande wa kushoto. Akitokea upande wa kushoto ana uwezo mkubwa kuona uso wa goli lako. Sasa Ashumu unakuwa naye Girimugisha upande wa kushoto, upande mwingine una Mpanzu. Afu aua tu unamwona bana wewe zurura tu uwanjani.
Au azurura.
Wewe kwa free yani cheza.
Sio Fei pale.
Fei anaweza kacheza hata namba 8. Kwenye kutumia nafasi Fei ya mwezi ya ua. Yaani hata tuongee tutashinda tunaongea kesho kesho kutwa. Kwenye kucheza kwa principle, kutumia nafasi Fei ya mwezi ya ua. Vitu anavyofanya Fei ni fundi fundi mjenye atachezea mpira fanya nini, Ahoua anacheza kwa principle. Na ukitaka kujua hilo, angalia watu wanamzungumzia Ahoua kama mchezaji wa kawaida. Lakini hadi kafu wanaona kabisa yule ni mchezaji mkubwa. Na mimi nakwambia atafika mbali sana yule mtoto. Na anaweza kafika mbali kuliko hata kina Mpanzu, sio kina Mutale wanaosifiwa, atafika mbali. Yaani kwa staili yake ya uchezaji yule anavyocheza yule dogo. Hata mchukue mpeleke Morocco atacheza. Mchukue mpeleke Afrika Kusini ambao sehemu ambazo ligi zao wanapenda kukimbia. Misri yule anacheza yule. Kwa sababu anacheza kwa principle. Anajua nataka nikae hapa, nikimbie pale, niende pale, niende pale. Na ndio maana hadi michuano hii ya kombe la shirikisho imeisha. Mmoja wa wachezaji gumzo kwa upande wa Simba ni yeye. Jana nilikuwa nafuatilia vyanzo mbalimbali Afrika Kusini. Anazungumzwa yeye. Kama unaona Kaizer Chiefs wamekuja kumwangalia kabisa hadi kwenye mechi ya hapa. Wanakuja kumwangalia. Wanataka saini yake. Wanataka kuweka mzigo mkubwa Simba wamchukue.
Kwa Uhuru.
Yes. Jana ndo alikuwa na trend, unaona wanamsifia Afrika Kusini, Soka Bullet, Kick Off Magazine, Soka la Duma, wote wanampost, wanaweka na namba zake. Ligi kuu amehusika magoli 23. Kombe la shirikisho amehusika kwenye magoli 5.
Matano.
Yes. Watu wanamuimba yeye. Ni sasa yule ni mchezaji mzuri ambaye kwenye timu yoyote inatakiwa kuwa na mtu kama yule. Kwa sababu wewe mwangalie msimu huu anafanya kazi za washambuliaji. Yaani sehemu ambayo ilibidi asimame mshambuliaji anafanya.
Anafanya.
Lakini mwangalie kitu cha ziada. Unamuona kama mlaini laini lakini anakuja kukaba mpira katikati ya uwanja. Unamuona kuna watu wengine hawezi kufanya vitu kama hivyo. Yeah.
Kwa hiyo hapo Fei atakuwa na daraja lingine zito.
Fei akienda Simba anacheza.
Akienda Simba au ndio kuna mazungumzo Mwayombo?
Mazungumzo yapo. Lakini Fei kwa Tanzania, yani Fei akibaki Tanzania msimu ujao anacheza Simba. Amini nakwambia, kwa sababu alishakubaliana na Mo Dewji, hiyo official alishakutana naye, kubaliana naye, kanywa hadi chai.
Msimu ujao.
Umeona? Yani kwenye hiyo akibaki Tanzania anacheza. Lakini Kaizer nao hawapo nyuma.
Wanamtaka
Na Azam nao wanapambana kumbakisha.
kumbakisha Fei.
Kwa hiyo Fei akienda pale anaweza akacheza hata nani central midfielder. Akacheza kama namba 8, bado timu itapata faida.
Namba 8.
Sababu mkongwe kama Ngoma kama ataendelea kuwepo, kwa sababu tetesi na Sio anataka ampe mkataba miaka 2. Japo kwa yeye alikuwa anataka amshe.
Aondoke. Akatafuta changamoto sehemu nyingine.
Yeah.
Kwa hiyo kana kwamba Simba anamlazimisha abaki.
Yule ni mfanyabiashara yeye. Ngoma ni mfanyabiashara. Anacheza leo anajua bana hivi hivi. Sasa kwa ukiangalia kwa aina ya uchezaji wake na umri wake, unaweza kuwa unamweka nje kidogo, unampa nafasi Fei anacheza ile eneo fresh. Mimi naamini timu inapata matokeo vizuri kabisa. Yes, kwa sababu Fei achana na kucheza namba 10. Ana uwezo mkubwa wa kucheza namba 8. Ameshaonyesha, ana uwezo, amesha kucheza namba 6. Ukimwangalia timu ya taifa mechi zake nyingi kama Samata na Msuva hapo, yeye anacheza namba 8, anacheza chini pale.
Namba 8.
Kwa ina maana hiyo kazi anaweza kuifanya.
Naweza kufanya kazi vizuri sana.
Anafanya kazi vizuri, mwisho wa siku timu inapata matokeo mazuri.
Na project ya Simba ambao wanasema wanatengeneza timu kuelekea msimu ambao unaofuata sasa. Kuna baadhi ya vitu lazima wawe smart sana, hususan kwa mwalimu Fadlu Davids ambayo inasemekana kuna ofa zimekuja nyingi sana kutoka Esperance de Tunis, kutoka Raja, mataifa ambayo yana msuri wa kifedha. Simba Sport Club na project yao ni lazima wahakikishe wanamlinda mwalimu Fadlu kwenye project yao.
Unajua wakati Simba inaenda nusu finali, yani kabla ya nusu pale kwa robo robo kule, Simba walivyoona moto wa Fadlu Davids walimuita mezani, bwana, saini mkataba, alikataa.
Akagoma.
Akamwambia bwana, tumalize kwanza project yetu, nimesaini na nyinyi miaka miwili. Mliniambia nifike hapa na hapa, ina maana kufika finali shirikisho, wao walimwambia afike nusu tu. Amepita, ameenda finali. Yes. Kwa sababu wanajenga timu, walikuwa wanasema hivyo. Lakini nataka kujenga timu, wakaona wamejipata mapema. Na kwa nini ameonekana ni kocha mzuri? Amepata wachezaji wengi msimu wake wa kwanza. Mimi naamini hata wewe na mimi wakati msimu unaanza, nani alikuwa anaamini Simba watakuja kuchallenge ubingwa hadi mwisho hivi? Nani alikuwa anaamini Simba atafanya vizuri kimataifa? Watu tulikuwa tunapiga mahesabu Simba kwenye ligi watamaliza nafasi ya tatu. Sababu tulikuwa tunaona kama Azam alikuwa njiani zaidi, anaweza kaongeza watu akafanya vizuri kuliko Simba. Na Simba walikuwa wamekubali, mashabiki, viongozi wote wamekubali.
Akasema ni wanatengeneza timu.
Kocha wanatoka kule pre-season akasema bwana, timu yangu inacheza, inashinda, lakini bado haijafikia ubora wangu. Alisema anahitaji kama siku 90 waweze kukaa sawa. Tukaona kadri siku zinavyozidi kwenda, unaona watu wanabadilika, wanabadilika, wanaongeza ubora. Akaanza kujaribu kuwapa nafasi wachezaji wengi. Kuna wachezaji wengine ukaona kwenye mfumo wa Simba unaanza kuwakataa, mfano kina Balua wale. Yes, kwa sababu ni mchezaji mzuri, lakini ana faida timu ikiwa na mpira. Haina mpira punda njiani, yani akiwa uwanjani. Mwisho wa siku mwalimu anamweka benchi, unapokaa benchi unapotea. Mwisho wa siku anaendelea kuwaingiza watu taratibu, kina Mutale walipotea, yule pale amerudi. Ni kocha mzuri. Lakini mimi wasiwasi wangu, Simba akichukua ligi, sidhani kama atabaki Bongo ile jamaa.
Simba akichukua uzani kama atabaki bongo.
Ligi
Ni utamaduni wa makocha, tunaona hata Nabi alivyokuwa Young Africans kafanya vizuri, msimu unakuja akaondoka.
ngumu
Huu ni utamaduni wa makocha wetu wa Kiafrika.
kabisa kabisa. Na wanafanya hivyo kwa sababu moja kuu. Hizi timu za Afrika kwa unazifundisha una uhakika kubaki. Leo hii ninavyozungumza mimi na wewe, Piramidi umechukua ubingwa, lakini nataka wamfukuze kocha wao.
Na ubingwa amechukua.
Na ubingwa wamechukua. Yaani wamechukua ubingwa lakini naona kama wanaona kama fluke. Ni kawaida timu za Afrika. Ni timu za Afrika ni chache sana ambazo zina uvumilivu. Ni ngumu sana yani kukaa kwenye timu za Afrika. Mfano mzuri Gamondi. Gamondi msimu uliopita Yanga baada ya kufanya vizuri kwa tishio, Zamalek walikuja akamwambia tunakutaka njoo. Akasema target yangu nifike nusu finali. Kwa hiyo yeye alikuwa anaamini Yanga itamfikisha wapi? Nusu. Matokeo yake hajatoboa, yani mpaka anaondoka yeye timu ipo unga na timu haijatoboa makundi. Ina maana ile CV aliyoitengeneza msimu uliopita imepotea kwa.
Kama imepotea yote.
Imempotea yote. Kwa hiyo ikabidi aanze kujitafuta upya sehemu nyingine. Lakini pengine angechukua ofa ya Zamalek angeweza kufanya kitu. Yes. Kwa makocha wengi wanaogopa vitu kama, ndio maana nimekwambia Fadlu Davids anaweza kubaki Simba kwa asilimia kubwa, lakini mimi ninavyowajua hawa makocha, akichukua ubingwa wa ligi ngumu sana kubaki hapa.
Utasikia thank you.
Kawaida yani utasikia tu bana da kocha wa Simba atambulishwa Esperance, ni vitu vya kawaida.
No.
Yes, na unajua timu kama Esperance inavyokuja ama Orlando, kwanza inakuwa yani unakuna uhakika kabisa nikienda klabu bingwa nusu nafika.
Nusu hii hapa naiona.
Ni tofauti na timu kama za Tanzania hizi, Simba na Yanga, una uhakika. Kwa sababu na nini, zile timu quality ya wachezaji ambao wanao wanakusaidia wewe. Umeiona ile top 10, ile top 10 ya timu zilizofanya vizuri miaka 5 iliyopita. Timu pale ambayo inatoa kibunda kwa kuficha ni Simba peke yake. Lakini wale wengine wote washindani wake wanakuwa wengine mpaka wapo namba 15 ngapi huko. Wakianza kucompete na usajili na Simba wanamshinda Simba. Ina maana unakuta wale ile timu mfano kama Wydad, inaweza unaiona inapotea hivi, inapotea potea. Inaweza kama misimu miwili mitatu haipo. Ikirudi inachukua ubingwa kabla Simba na Yanga wa CAF Champions League.
Inachukua ligi. Ni tamaduni zao.
Kwa sababu gani? Wana pesa, wanajua tunapita njia ipi. Na wachezaji ambao wanakuwa nao kwenye kikosi chao uwezo kuwalinganisha na nani? Na wa Simba.
Wachezaji wetu.
Yes, na wa Simba. Na ndio maana mchezaji akionekana amefanya vizuri Simba au Yanga, Azizi yule pale wamemchukua Azizi msimu uliopita CAF Champions League, mmoja wa wachezaji waliofanya vizuri sana ule msimu ule, Yanga anafika robo, alikuwa ni yeye, alikuwa na namba nzuri sana. Wydad wamepambana, wamemchukua. Umeona? Kwa maana unapomtengeneza mchezaji mzuri wanakuja wanamchukua. Kwa ndio maana mimi nasema hizi timu zetu tuanza ku challenge hapa. Zinapambana sasa, zinafika mbali. Kuna vitu vingi tunafanya. Tumia kuanzia nje ya uwanja nguvu nyingi, mambo mengi. Lakini wale pale wanaweza situmie nguvu nyingi kama wewe kwa sababu wana quality players. Umeona? Kwa hiyo issue nyingine ambayo inaweza kuzisaidia hizi timu ni kuwekeza.
Uwekezaji uongezeke.
Mfano hii chani inayofanyika Tanzania, amini nakwambia kama kuna timu itatulia inaweza kupata mchezaji wa milioni 500, 600, 700, 800 mpaka bilioni 1. Chani.
Mchezaji mzuri.
Mchezaji.